Kaila ni mke wangu. Hivyo basi, kwanza leo sitaki tena kuona unamfuatilia. Ila kama hujipenda unataka kufa, endelea kumsogelea.
Kaila. Nashindwa kuelewa hii ndoto niliyoota inamaanisha nini.
Hiyo ni ndoto tu Ikram, na wala hakuna kitu kama hicho. Hivi kwa unavyodhani mimi naweza kuolewa na mtu mwingine nikakuacha wewe? Hapana, hakuna kitu kama hicho na wala haiwezi tokea. Wewe ndio mwanaume ambaye utakuja kunioa Ikram.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Nashukuru pia kipenzi, tulifanikiwa kulipa ile kodi na hatimaye mwenye nyumba ametulia sasa.
Natamani ningekuwa na uwezo niwasaidie kulipa miezi mingi zaidi. Ila inshallah naamini siku za usoni nitakujengea nyumba nzuri sana kipenzi changu.
Nakuombea sana ufanikiwe Ikram.
Basi mama, chukua kiasi kidogo cha pesa kitawasaidia siku mbili tatu.
Baba, asante. Kuhusu swala la kumuoa mwanangu Kaila, wala usijali. Ni lazima utamuoa mwanangu Kaila.
Sasa mama, mimi sio mkaaji sana. Naomba niruhusu niondoke.
Utaki hata kutambuana na mwenzio baba?
Usijali mama, siku nyingine.
Mama, yule mtu kafata nini hapa? Na mbona umechukua pesa? Ni biashara gani mnafanya?
Mungu amtupi mja wake mwanangu. Hatimaye Mungu katuona na sisi. Hakika mwanangu una bahati sana. Uwezi amini. Yule mwanaume anataka kukuoa.
Kunioa? Mama, nitolewaje na mtu ambaye hatujui hata ametokea wapi? Na unafahamu fika mimi nampenda Ikram.
Ikram? Wewe Ikram atakupa nini wewe, Kaila? Ikram anakupa nini wewe? Tena kuanzia hii leo sitaki kusikia wala kuona huo upuzi wa Ikram. Wewe sasa hivi ni mchumba wa mtu, unatakiwa utulie ndani.
Hakuna kitu kibaya kama umaskini Ikram. Umaskini mbaya. Nauchukia sana umaskini.
Kaila, mbona unaongea yote hayo tena huku unalia? Kuna nini?
Hakuna kitu. Ila nakuombea sana ufanikiwe Ikram.
Kaila, nilikwambia nini kuhusu huyo mtu wako? Nyanyuka ondoke. Nyanyuka uende nyumbani. Kaila, nadhani unanijua. Usitaki kunitibua kabisa ukanipandisha mashetani yangu. Kaila, nyanyuka nenda nyumbani. Wewe, sitaki tena nikuone na mwanangu.
Kwani kuna nini? Mbona mama amebadilika ghafla?
Hivi lile swala la binti Mwenyekidoti limefikia?
Limefikia pazuri mkuu, na muda si mrefu nitakuwa nimeshalikamilisha.
Inabidi ulifanye kwa haraka zaidi ili tuendelee na hatua inayofuata.
Sawa mkuu.
Halo.
Hello mpenzi.
Nitakupigia baadaye, mume wangu bado hajatoka.
Sasa sikia, nina shida na 20,000.
20,000 mimi nitulia wapi asubuhi?
Sawa, kama una kwa heri.
Basi hapo ushakasirika. Subiri basi nitakupigia.
Ha, poa, nakupenda.
Nakupenda pia. Mume wangu. Mume wangu.
Vipi mke wangu, mbona unaniamsha asubuhi hivi?
Nilikuwa naomba hela kupika.
Hela kupika asubuhi yote hii?
Nataka nimalize kazi zangu mapema.
Kwenye shati langu lile kuna 25,000. Chukua 15,000, 10,000 acha humo humo. Nifanyie nauli ya kwenda kazini na kula.
Lakini haitoshi mume wangu.
Haitoshi? 15,000 haitoshi mke wangu? Unataka kupika bwimbwi au?
Hamna, na matumizi yangu mimi.
Hiyo hela iliyobaki mke wangu ninataka nifanyie nauli na hela ya kula kule kazini.
Basi nitajua pa kwenda kuipata wapi.
Ah, chukua mke wangu.
Na asante mume wangu. Mume wangu nakupenda.
Alafu wewe.
Ah, nikachukue.
Ah.
Kwa hiyo vipi sasa kuhusu ile pesa?
Chobi, kununa na kununa tu unaniulizia pesa. Kwani hujanimisi?
Ah, kama hutaki na hela yako basi bwana.
Yaani wewe si upoje muda wote na kisirani kisirani tu. Aya. Yeah.
Mke wangu Kitolondo. Kitolondo, huu ndio ujinga unaofanya. Nimelizia kabisa kutembea kwa miguu niende kazini na nisile mchana. Hela matumizi nikuachie, kumbe unampa mwanaume. Hii inatosha. Sasa nimevumilia, nimechoka. Siwezi kurudia upumbavu kama huu.
Mjomba, naomba unikome. Mimi siwezi kufanya upumbavu huo tena. Yaani niingilie mambo yenu baadaye uje kunidhalilisha. Nimeshajifunza mjomba. Siwezi kuingilia tena ugomvi wa watu ambao wanalala bila nguo.
Mjomba Doto, ujinga wakati wa kwenda, lakini siwezi kurudia makosa. Safari hii mjomba, nipo serious. Siwezi kurudiana na huyu Kitolondo. Ukweli nakwambia mjomba wangu.
Hivi mjomba, unaniona mimi chizi eh? Yaani mimi naacha shughuli zangu na kuja kwako kwa ajili ya kutoa taraka. Wewe muda huo huo unakuja kumrudia. Huko sikunifanya mimi mpumbavu mjomba. Na wewe unadhani huyu mwanamke wako ananichukuliaje mimi? Sasa sikia. Mambo yako wewe na mke wako malizaneni wenyewe. Sitaki mnishirikishe.
Mjomba, unajua unakosea sana. Alafu kumbuka mjomba ni mama. Hasa mambo yangu nataka nikamwambie nani kama sio wewe mamangu? Najua mjomba Doto nilikukosea sana. Ila kwa safari hii naomba uniamini, sitokuangusha abadan.
Wewe mwanamke, kuanzia leo wewe sio mke wa mwanangu tena. Tena naomba uingie ndani ukafungashe vilago vyako na uondoke sasa hivi. Sitaki kukuona.
Wewe Kitolondo, hujamsikia mjomba anavyosema?
Mjomba, kuanzia leo sitaki kukuona tena unarudiana na yule mwanamke.
Mjomba Doto, siwezi kurudiana tena na yule mwanamke. Bora nife. Ukweli nakwambia mjomba. Kafie mbele huko. Usinibemende mtoto wa mwanamke mwenzio. Mjomba Doto, si uende sasa. Yesu tushalimaliza.
Niondoke? Niondoke niende wapi? Yaani hapa siondoki mpaka nihakikishe yule mwanamke amefika kwao.
Haya bwana, mimi subiri niende ndani nikapumzike.
Nataka nikukomeshe we mpumbavu. Leo sitoki hapa.
Mjomba, hivyo una akili kweli?
Mjomba Doto. Usiku mrefu. Mke wangu, twende ndani tukapumzike.
Kaila, kwani kina nini kimetokea mpenzi wangu? Mbona sielewi? Kaila, hebu nijibu basi, kuna nini kimetokea?
Nilikwambia nini kuhusu mwanangu? Nilikwambia nini kuhusu mwanangu? Unataka kujua kuhusu Kaila eh? Kaila ni mchumba wa mtu. Kaila ni mchumba wa mtu. Na hivi karibuni anaenda kufunga ndoa. Umenielewa? Umenielewa?
Sawa.
Ikram. Mama, mtoto watu amekukosea nini? Mbona unamfanyia yote haya?
Kaila ndani. Kaila ndani.
Mama, huyu ndo mshenga wangu na pia ni kama mzazi kwangu, na ndiye atakayesimamia katika ile jambo letu.
Oh. Karibu sana baba.
Asante, nashukuru kukufahamu.
Kaila. Kaila mwanangu. Njoo mara moja. Baba, huyu ndo mwali wetu.
Oh. Mashallah. Mtoto haya rabbana tiraka tastira tata albare. Mtoto kama maskati utende mwanzi Ulaya. Kijana wangu, unajua kuchagua. Na huyu anastahili kuingia katika himaya yetu. Bi mkubwa, kwa sababu hili ni jambo la kheri, basi haina haja ya kulichelewesha.
Sawa baba.
Tufanye haraka haraka kadiri iwezekanavyo, ili mradi tulimalize.
Sawa baba.
Oa mzee, ujue unaumwa sana na muda wote unakufa. Hivyo ni bora tuonesha hata nyumba ipo wapi, ili tuuze nyumba, kila mtu afe na chake. Au unasemaje blaza?
Ndio hivyo. Wewe hapo mzee huwezi kupona tena. Kwa hali ilivyo sasa hivi, muda wowote roho yako inaacha mwili. Ni vyema tu ungetuambia hati ziko wapi, kila mmoja ashike ustaarabu wake.
Hivi nyinyi mnajisikia mnachokiongea? Haya ni maneno gani ya kumwambia mgonjwa? Tena ni baba yenu. Badala ya kuwaza mnamsaidiaje baba apone, eti mnawaza kuuza nyumba.
Wewe ni mchunga bakuli lako hiyo. Hivi wewe unaweza kutushauri nini sisi? Na kwanza unajua nini kuhusu maisha wewe?
Na tena ukome tukiwa tunaongea na dakia dakia. Ehe mzee, hem jaribu kukumbuka basi. Hati umeweka wapi?
Nakumbuka. Faza. Umekumbuka? Zipo wapi hizo hati Faza? Tuambie basi.
Hivi baba kweli unataka kuambia mahali hati zilipo?
Wewe.
Ehe Faza, umesema hati ziko wapi?
Andeshi pulau, pika daladala, panda mdomo, sukari ng'anyani.
Oa, hem tuondoke.
Ndio dawa yao.
Ikram, mambo.
Poa.
Umenikasirikia?
Kwa nini nikasirika wakati hujanikosea?
Ikram, ni kweli kabisa mimi simjui huyo mtu. Ila jana nimerudi nyumbani nimemkuta yuko na mama. Na sijui mama kamtolea wapi. Ila mama ananilazimisha niolewe naye. Na mimi siko tayari kabisa kuolewa na yule mtu. Mimi nakupenda wewe Ikram.
We mbwa, nilikwambia nini kuhusu binti yangu? Sina kuuliza nilikwambia nini kuhusu mwanangu? Alafu wewe
Mama muache. Ikram kimbia! Ikram kimbia!